Ni mwaka mmoja na miezi miwili sasa tangu Alikiba aachie wimbo wake peke yake Aje Mei mwaka 2016. Februari 16 mwaka huu aliachia remix ya ngoma hiyo ambayo hata hivyo haikuwa na tofauti kubwa na original, licha ya kuwa na vezi za rapper wa Nigeria MI ambaye hata hivyo hakuonekana tena. Kutoonekana kwa mara ya pili kwa MI kuliitia dosari video hiyo ambayo licha ya kuwa na miezi 6 sasa ina views milioni 1 tu YouTube. Ni kitu kinachoshangaza kwa kweli, hasa ukizingatia kuwa Kiba ni mtu mwenye mashabiki wengi. Wako wapi wanaojiita mashabiki wake ambao ilitegemea waipe views nyingi video hii? Ama walikatishwa tamaa na video kukosa kipya na cha maana? Inashangaza kwa kuwa siku hizi hata wasanii usiowategemea wana uwezo wa kupata views milioni 1 ndani ya mwezi mmoja tu. Ukitoa nyimbo alizoshirikishwa au kushirikiana, Nisamehe ya Baraka the Prince, Kajiandae aliyofanya na Ommy Dimpoz na Nitulize aliyoshirikishwa na msanii wa Kenya Brian Mauzo, Ali hajatoa ngoma mpya yake mwenyewe tangu Aje. Hiyo imekuwa adhabu kubwa kwa mashabiki wake ambao spidi ya upinzani wao yani WCB inawaumiza. Mashabiki wako desperate, hawataki tena maneno, wanataka nyimbo tu. Na inavyoonekana sasa hivi uzalendo umewashinda kiasi ambacho wameanza kumshambulia. Kwenye posti yake ya Instagram aliyoiposti Ijumaa ya tarehe 22 mwezi wa 7, ambapo anatangaza kuwepo tena kwenye show nyingine ya One Africa Festival itakayofanyika New York August 19, mashabiki hawaipokei kama habari njema. Wanachotaka ni wimbo mpya. Tunataka nyimbo bwana. Huku hatuwezi kuja, tusikilize kaka huku mtaani kwa moto, hatutambi kabisa, ameandika shabiki mmoja. Kuna haja ya kugomea posti sasa itakayotolewa na official Alikiba na Seven Mosha. Tusicomment wala kulike hadi atoe ngoma mpya. Hatuwezi kuwa tunasema hatusikilizwi, ameandika mwingine. Mwingine anasema, Kiba, mimi ni shabiki yako sana, lakini unazingua sana kutokuwa na single, kukaa kimya muda wote, na Aje ni dalili ya kuishiwa. Ni wazi kuwa mashabiki wanaumia sana. Yeye na timu yake wanapaswa kubadilisha mfumo wa kufanya mziki sasa kulingana na soko lilivyo. Zama za kuachia wimbo mmoja kwa mwaka zimepita. Kiba anapaswa kuwafurahisha mashabiki wake kwa kuachia nyimbo zake mwenyewe walau 3 kwa mwaka. Ukiona kila mtu analalamika kuhusu kitu kile kile, basi ujue ni kweli kuna tatizo. Mashabiki wa Ali wanafahamika kuwa wavumilivu, lakini inaonyesha sasa wameshindwa kuvumilia. Nini mtazamo wako? Tupia komenti yako hapo chini ili tuende sawa. Lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili usipitwe na mambo mengine mazuri kama haya.